Na tunafurahi kwamba na nyinyi na mnafurahia na mmetambua umuhimu wa daraja hili. Sasa mimi nitoe ombi dogo tu kwamba baada ya daraja kukamilika litakuwa ni la kwenu, liko mikononi mwenu, litawekewa mavyuma na kadhalika na kadhalika. Kuna watu wengine ambao wana vichwa vya ajabu sana. Daraja ni kwa ajili ya matumizi yao, ni kwa faida yao, ni kwa usalama wao, lakini unakuta mtu anakuja anaanza kukata mavyuma ovyo na kadhalika. Kwa pengine likisha kuwepo hapo, maana sisi hatupo, tuko wilayani, tuko mkoani na kwingineko huko, lakini nyinyi angalau mko huko huko, kwamba mlitunze. Maana atakayekuja kulidhuru, atakayekuja kuhujumu ni mtu kutoka maeneo ya jirani. Sidhani kama mtu atatoka mbali kuja hapa.
Kama mnavyoona, daraja lililojengwa hapa limejengwa kwa mawe. Kwenye sisi tunatekeleza ilani, mojawapo ya kipengele cha kwenye ilani ni kutumia malighafi zinazopatikana kwenye maeneo ya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja. Na sisi kama wizara tulielekeza TARURA na kwa kiasi kikubwa lijifunza kwenye maeneo mengine, kwa mfano kule Kigoma, na hapa limetekelezwa. Kwa hiyo tunaipongeza sana TARURA kwa hatua hii ya kutumia malighafi zinazopatikana kwenye maeneo ya ujenzi kwa ajili ya ujenzi. Daraja hili linagharimu kwa mujibu wa injinia kama milioni 200, wakati kama ingejengwa kwa zege ingefika hata milioni 600.
Labda mimi kwanza nianze kwa kutoa shukurani sana, manake kabla daraja hili halijajengwa hali ilikuwa kidogo ni mbaya sana. Eneo hili ni eneo ambalo kwa wananchi wanaotoka maeneo ya Mkalama ambapo ni eneo kata Masama Rundugai walikuwa hawana uwezo wa kuvuka kipindi cha mvua, na mara nyingi mvua zina last kwa muda wa mwezi mzima. Kipindi cha masika. Kipindi cha masika yanakaa muda mrefu sana maji yakiwa yanapita. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa shughuli zote zinakuwa zinakwama. Lakini shida zaidi ilikuwa ni wanafunzi. Jirani upande wa Rueru kuna shule ya sekondari inaitwa Longoi ambapo ndiko hasa wanafunzi wengi wanatoka huko. Kwa kipindi cha masika wanafunzi walikuwa wanalazimika kutembea takriban kilomita 19 kuzunguka ili waweze kufika shuleni, jambo ambalo lilikuwa ni janga kubwa sana.
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kikavu Chini. Mimi nishukuru sana serikali. Serikali tulikuwa muda mrefu tunateseka sana. Watu hapa wamebebwa na maji wengi. Lakini kwa jinsi serikali ilivyotukumbuka, mimi pia natoa shukrani zangu za dhati, hasa zimfikie mama. Sababu mama wamepita marais wengi hawajatukumbuka kwa hili, lakini mama ametukumbuka. Kwa hiyo tunampongeza sana mama kwa wema wake aliyotutendea.
Tunashukuru sana kwa kupata ujio huu na kupata daraja hili. Tumepata matatizo makubwa sana kupita watoto wa shule, sisi wenyewe wajawazito, wagonjwa, lakini tumeteseka kwa miaka mingi. Lakini tunamshukuru Rais Mama Samia na mbunge na diwani wetu wote na serikali nzima kwa kupata msaada wa kujengewa hili daraja, kwa sababu tumeteseka miaka mingi sana, na mpaka sasa hivi kwa kweli tunajua tumepata ukombozi. Wakati wa mvua ilikuwa ni shida kwa sababu watoto wa shule walikuwa wanapata shida, wanawekwa begani, wanavukishwa, mtu ana maji yako shingoni, anamvukisha mtoto wa shule mmoja mmoja mpaka wanamalizika. Haya, wagonjwa saa ingine wanafikishwa hapa, mgonjwa anafikishwa hawezi kupitishwa, inakuwa ni shida. Wamama wajawazito wamezalia hapa kwenye kivuko. Kwa hiyo ni matatizo yalikuwa makubwa.
Yaani kwanza changamoto yetu ambayo ilikuwa katika huu mto ni maji yakijaa kwa si madereva daladala, madereva bodaboda. Tukipita hapa ni maji, saa ingine unapita maji ni ya magotini, unaanguka, abiria wanaloana, saa ingine mnaumia. Changamoto ziko nyingi sana, lakini kwa jinsi mlivyotufanyia hivi inapendeza, tunawashukuru sana.
Kwa kweli kama ni kitu ambacho kimetufurahisha wananchi wa Mkalama na Kikavu Chini ni kujengewa kwa daraja hili, kwani ilikuwa ni adha kubwa kwa watoto wetu. Kama mnavyowaona hapa, walikuwa kipindi cha masika hawezi kwenda shuleni. Matokeo yake ni kwamba wanakosa vipindi vya shuleni. Shule ya msingi iko huku, shule ya sekondari, halikadhalika zahanati, huduma za afya zote ziko huku. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo.
TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.